Kituo cha Huduma kwa Walemavu na Watu wenye Mahitaji Maalum CDS kilichopo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo kimeadhimisha na kusherehekea siku maalum ya walemavu na watu wenye mahitaji maalum duniani, ikiwa na malengo kuhamasisha jamii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kila mmoja na wajibu wa kutengeneza mazingira rafiki na kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu katika kufikia malengo yenye maendeleo endelevu. Hayo yamesemwa na Dr. Sarah Kisanga, meneja kituo cha huduma kwa watu wenye mahitaji maalum Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Hapa leo kwenye tukio hili maalum la kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza, kumhamasisha kila mwanajamii wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufahamu kwamba kila mmoja wetu bila kujali nafasi aliyonayo ana wajibu wa kutengeneza mazingira rafiki na kuondoa vikwazo kwa watu wenye ulemavu katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Hili linawahusu watawala na wasio watawala, wafanyakazi wanataaluma na waendeshaji, wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Pili, kauli mbiu yetu inawakumbusha na kuwahamasisha watu wenye ulemavu wenyewe kujua hata wao wana nafasi yao katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Hivyo inawapasa kushiriki kikamilifu kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo.
Maadhimisho hayo yameenda sambamba na uzinduzi wa ripoti yenye mwelekeo wa usajili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 2023, ambapo makamu mkuu wa chuo Profesa William amepongeza kituo hicho kwa kuandaa ripoti hiyo na kueleza faida zake kwa chuo.
Vile vile nakipongeza kituo hiki kwa kuandaa ripoti ya mwelekeo wa usajili wa wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka mwaka 1978 hadi 2023. Ripoti hii inatuonyesha jinsi usajili wa wanafunzi hawa ulivyoongezeka kwa kipindi cha miaka 45, aina ya wanafunzi waliosajiliwa kulingana na mahitaji maalum walionayo, jinsi zao, kiwango cha elimu na ndaki au shule kuu wanazotokea. Ripoti hii itatusaidia katika kufanya maamuzi mbalimbali kuhusu vifaa vinavyohitajika, wataalamu na maboresho kulingana na aina ya wanafunzi wenye mahitaji maalum tunaowahudumia.